Nitainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu utatoka wapi?
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu kwa jina la Yesu Kristo, ndugu yangu popote ulipo. Ni wakati mwingine asubuhi tulivu ya siku ya tarehe 29 ya mwezi wa 6 mwaka 2023. Kwa upendeleo wa kipekee Roho wa Bwana ameamua kukutembelea kupitia neno la Mungu litakaloletwa kwako katika kipindi hiki cha Bado Kuna Ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Anayezungumza na wewe katika kipindi hiki ni mimi ndugu yako na rafiki yako Daniel Anthony Kitua, mchungaji. Bwana asifiwe sana. Ninakushukuru wewe ambaye umepata nafasi hii ya kuweza kusikiliza ujumbe huu ambao Bwana amenipa kwa ajili yako, na ninaomba sasa uwashirikishe na wengine popote walipo, walio mbali na maeneo hili washirikishe pia kwa ujumbe wa simu au wapelekee link, na uambie tayari kile kipindi kizuri cha Bado Kuna Ushindi kiko hewani. Na mimi ninajua ushindi utakuwa halisi kwako kwa jina la Yesu Kristo. Asubuhi ya leo nataka tushirikiane katika kutafakari neno linalopatikana katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 4 ule mstari wa kwanza mpaka ule wa 4 pale. Tutasoma kwa jina la Yesu Kristo. Lakini kabla ya yote naomba tuanze kwa maombi. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya nafasi nzuri umenipatia kushirikishana na ndugu yangu mtumishi wako yule anayenisikiliza. Naomba neema yako iwe pamoja naye, nguvu ya kuelewana na neno lako ikathibitike katika maisha yake, mpe kushinda katika kila jambo, na Mungu neno hili likawe baraka na ufunguo katika maisha yake kwa jina la Yesu, amen. Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari ule wa kwanza na kuendelea nitasoma katika jina la Yesu. Basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana wa manabii alimlilia Elisha akisema, mtumishi wako mume wangu amekufa, nawe unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana, na aliyemuiwa amekuja ili ajitwalie wana wangu wawili kuwa watumwa. Elisha akamwambia, nikufanyie nini? Niambie, una kitu gani nyumbani? Akasema, mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta. Akasema, nenda ukatwae vyombo huko nje kwa jirani zako wote, vyombo vitupu, wala usitake vichache. Kisha uingie ndani ukajifungie mlango wewe na wanao, ukavimiminie mafuta vyombo vyote, navyo vilivyojaa ukavitenge. Basi akamwacha akajifungia mlango yeye na wanawe, hao wakamletea vyombo na yeye akamimina. Ikawa vilipokwisha kujaa vile vyombo, akawaambia wanawe, nileteeni chombo tena. Wakamwambia, hakuna tena chombo. Mafuta yakakoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ujumbe wa asubuhi ya leo nimeupa kichwa kinachosema, walio na vichache wataongezewa, wasio na kitu kabisa hawatapata chochote. Walio na vichache wataongezewa, wasio na kitu hawatapata kabisa. Biblia inasema Mungu anahitaji imani kidogo ili kufanya matendo makubwa. Mungu hahitaji imani kubwa. Mungu anataka imani yenye kulingana na punje ya haradali. Lakini anapozungumza punje ya haradali, maana yake ni mbegu. Yaani ile mbegu ikipandwa yenye uhai ina uwezo wa kuota na kuwa mti mkubwa. Na ndivyo ilivyo katika maisha, na ndivyo ilivyo katika mazingira mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Imani, tunajua imani ni uhakika wa mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Biblia inasema kulikuwa kuna mama mmoja mjane huyu ambaye mume wake naye alikuwa ni nabii, Lakini mume wake alikufa. Lakini kutokana na shughuli za kuyawezesha maisha ya familia, Biblia inasema alikopa kwa mtu. Sasa Biblia haielezi ni kitu gani alikopa, lakini alikopa kwa mtu kabla ya uhai wake kuisha. Inawezekana labda alikuwa ameugua kwa muda mrefu kiasi cha kwamba pesa zikaisha, ikabidi akope mahali ili aweze kujikimu yeye na watoto wake. Lakini kabla ya kulipa deni, Biblia inasema yule mtu akafa. Kwa hiyo akamwacha mkewe na watoto wake wawili. Lakini kumbuka, amekufa mtu, deni halijafa. Wale waliokuwa wanamdai huyo mume wake wakaendelea kuja kumdai mwanamke, mke wa yule nabii. Sikiliza niwaambie watu wa Mungu, kuna mambo tunayarithi. Ni kweli wewe hujafanya jambo fulani, lakini kuna mambo mengine magumu, mateso, dhiki na shida umedhirithi. Sikiliza, Biblia inasema baba zetu walitenda dhambi hata hawapo, lakini sisi tunachukua maovu yao, katika kitabu cha Maombolezo sura ya 5 na ule mstari wa 7. Kwa hiyo Biblia inasema wale wanaomdai wakamfuata mama wakasema, mama, tunataka utulipe deni letu, kwamba mume wako amekufa, hilo sio shauri letu. Tunachojua tulimpa cha kwetu na tunataka cha kwetu, na kama huwezi kutupatia cha kwetu, watoto wako tutawachukua waende tukawatumikishe huko kwa miaka tutakayoona inafaa, kama gharama ya kulipia deni ambalo baba yao alikuwa tunamdai. Bwana Yesu atusaidie sana. Na mimi ninajua watu wengi wamepita katika mazingira hayo, na wengine wamechanganyikiwa, hawana pa kwenda kabisa. Wengine wamechoka, wamekata tamaa. Wengine wanafika hatua mpaka wanataka kwenda kujinyonga. Wengine wanafika mahali wanakimbia mji na kwenda miji mingine. Lakini hilo sio suluhisho. Liko suluhisho moja tu. Yule mama katika kuwaza na kuwazua akagundua yuko Mungu ambaye mume wangu alikuwa anamwamini, na hapa katika mji wetu yuko nabii ambaye anamwakilisha huyo Mungu hapa duniani. Ngoja mimi nimfuate huyo nabii, kwa kuwa alikuwa anamfahamu vizuri mume wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mama yule akajitia ujasiri, akaenda akamwambia Elisha, hapa unaponiona sina chochote. Mume wangu unajua alikuwa anamcha Mungu na ni nabii, amekufa, aliniacha mimi na watoto wangu wawili, na ametuacha hakuna chochote tulicho nacho. Na hata sasa alituachia deni, na hilo deni sasa wanaotudai wanakuja kutaka walipwe, na wameniambia kwamba nisipowalipa mpaka tarehe fulani watakuja kuchukua watoto wangu. Ndio ninaowategemea hawa wawili, ndio hao mikono yangu, ndio miguu yangu, wakawatumikishe. Maana yake mimi mjakazi wako nitabakia sina chochote, na uchungu wangu wa pili utakuwa mkubwa kuliko ni uchungu wa kufiwa na mume wangu. Mtumishi wa Mungu Elisha akamwambia, mama, unataka nikufanyie nini? Lakini akamuuliza tena swali la pili, una nini? Unajua, ngoja nikwambie, hata ukiangalia maswali ya Yesu alipokuwa anatoka kule Bethania kwenda Yeriko, Biblia inasema katika kitabu cha Luka ile 19 kuanzia ule mstari wa 5 na kushuka chini huku, utagundua jinsi ambavyo ilivyokuwa. Jinsi ambavyo Yesu alipoingia Yeriko akamkuta kipofu amesimama katika mlango. Alafu baada ya kuambia mleteni katikati ya njia, Yesu akamuuliza unataka nikufanyia nini? Yule kipofu akasema, mimi nina matatizo mawili. Tatizo la kwanza ni kipofu, lakini tatizo la pili mimi ni masikini, yani sina kitu. Yesu akamwambia upewe kuona. Akaona tangu saa ile, na ile sura ya umasikini ikatoka. Kuna umasikini mwingine unao kwa sababu ufahamu wako umefungwa. Kuna umasikini mwingine unao kwa sababu unaumwa. Kuna umasikini mwingine unao kwa sababu ya dhambi. Kuna umasikini mwingine unao kwa sababu ya uchawi na ushirikina uliopigwa kwako. Nataka nikwambie, tumedaiwa mambo mengi sana na shetani. Shetani ni mshtaki wetu, anatudai katika kila jambo. Lakini njia sahihi ni kumkimbilia Mungu. Biblia inasema yule mama akamfuata Elisha. Elisha akamwambia, hii ni kazi ndogo sana kwa Mungu. Wewe nenda kachukue vyombo vingi sana kutoka kwa majirani, ujifungie ndani, na hayo mafuta kidogo ulionayo jifungie ndani na watoto wako, anza kumimina. Yule mama hakumwambia, hakuuliza tena swali, kwa nini nitamimina mafuta? Mbona mafuta kidogo? Mbona hiki na hiki? Akida alikubali na kutii. Wakatafuta vyombo. Yule mama akajifunga kanga yake kitumboni, akaingia ndani, ameishika ile chupa ya mafuta. Unajua hata kumimina mafuta sio kazi rahisi, ilikuwa kazi ngumu.
Biblia haituambia alichukua mapipa mangapi, lakini Biblia inasema alichukua vyombo vingi mpaka vikaisha. Inawezekana tangu asubuhi au siku mbili alikuwa amesimama anamimina, mafuta hayakukoma. Baada ya vyombo kujaa na yule mama kuuliza watoto wake, kuna mafuta mengine, kuna vyombo vingine? Wakasema hapana, mafuta yakakoma. Na mimi leo nataka nikutie shime, mtu wa Mungu. Mungu ili kukutendea makubwa hahitaji imani kubwa sana. Anahitaji utii, anahitaji uwajibikaji na kufuata maelekezo uliopewa. Wakristo wengi wanahangaika na wamekuwa bwana ombewa ombewa, mara akaenda kwa nabii huyu, ameenda kwa mtume yule, ameenda sijui kwa yule kule, amelipa nauli, amekwenda sijui Nigeria, sijui ameenda Malawi. Sikiliza, hapo hapo ulipo, ikiwa unaliamini neno la Mungu, unaweza ukasimama na mstari mmoja wa neno la Mungu ukasema, Mungu, ninaweka imani yangu katika hili neno. Hii imani yangu ikakuwa kama mpunje haradali na ikawa mti mkubwa, na matatizo yako yatakwisha. Haijalishi leo tunaongea na wewe unanisikiliza kupitia redio, imani yako ndogo inaweza kukutoa katika dhiki. Wengine wana kesi, namuona mama mmoja ana kesi, amedhulumiwa, lakini nisikilize, hiyo kesi yako ukimkabidhi Bwana, hiyo kesi yako itaisha. Kwa maombi ya leo, ukiamini tu, Mungu atakutoa kwenye hiyo dhiki. Unayo mafuta, unacho kiasi cha neema Mungu amekupa. Imani ulionayo ni mafuta hayo. Hebu jaribu kuikuza. Sikiliza, hata sisi watumishi sio kwamba tuna kitu cha ziada sana ambacho tunakushinda wewe. Wewe pia una kitu cha thamani, ni imani tu. Imani yako ukiunganisha na nilio nayo, kila kitu kinawezekana. Mungu anaweza kukutoa kutoka kwenye sifuri mpaka ukafika ukawa shujaa. Wewe ni mtu wa thamani sana. Ondoa aibu yako, ondoa unyonge, ondoa dhiki yako. Hebu imani yako hiyo ipeleke kwa Mungu. Muone Mungu ni mkubwa kuliko tatizo linalokusumbua. Muone Mungu ni anaweza yote. Hakuna ambalo linaweza likamshinda. Hakuna ugonjwa unaomshinda Mungu. Mungu anahitaji imani ili atende makuu. Imani ni daraja la kukuingiza kwenye muujiza wako. Hebu amua leo, geuza mtazamo wako ili upokee, kwa maana kuna nguvu ya kupokea unachokihitaji kutoka kwa Mungu leo. Sikiliza, mama alikuwa na chupa tu ya mafuta kidogo, lakini ilimletea majibu, akalipa deni, akabakia na mtaji mkubwa, akaanzisha biashara kubwa na maisha yake yakabadilika. Na mimi nataka nikuambie, ukiwa na imani kiasi cha punje haradali leo, Bwana ataingilia kati, atakutoa kwenye mateso, atakutoa kwenye dhiki na atabadilisha, atakuachia na faida. Mungu wetu ni Mungu wa faida, sio Mungu wa hasara. Wewe ambaye una pesa kidogo na unataka kuanzisha mradi, usikate tamaa, mkabidhi Bwana hiyo biashara na ufanye kwa bidii. Nataka nikwambie, lolote linawezekana ukiamua. Lolote linawezekana ukiamua. Lolote lina majibu ukiamini. Mungu wa mbinguni akupe ushindi katika kila jambo lililotesa maisha yako kwa miaka mingi, kwa maana leo nimekupa funguo hii kwamba imani kidogo kama mafuta kwenye chupa ambavyo iliweza kumpa utajiri na kuondoa madeni. Ninajua una madeni, lakini Mungu anayo njia ya kukupa ulipe deni hilo. Deni sio njia yake, sio kukimbia, ni kulipa. Lakini Mungu anahitaji imani kidogo katika kile ambacho ni mtaji, Bwana akijazishe ili uweze kulipa. Na Mungu akubariki, uwe na siku njema, kwa sababu Mungu wangu anakuona hapo ulipo. Imani hiyo yako ya leo ulioisimamisha itakuwa mtaji wa kugeuza historia, na tutasikia shuhuda kutoka kwako kama mama yule alivyofanya na kutoa shuhuda kwa ushindi mkubwa wa kutoka masikini mpaka kulipiwa deni na kuwa mfanyabiashara mkubwa katika jina la Yesu. Inawezekana. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi jambo la kwanza, wewe ambaye umenisikia na umenielewa, unachotakiwa ni kwanza ni kutengeneza uhusiano wako na Yesu kwa kuamua kukata shauri. Alafu jambo la pili ni kuchukua ile imani yako kidogo ambayo nitaiombea ili utoke, ikutoe kwenye dhiki na shida yoyote. Na kuanzia hapo anza sasa kuyatendea kazi yale ambayo yatakuja kwenye ufahamu wako, kwa kuwa Mungu anataka amalize dhiki yako na shida yako, na Mungu atakubariki sana. Basi wewe ambaye unahitaji kuokoka, naomba unifuatishe maneno haya. Sema, Bwana Yesu, ninakuja kwako, ninaamini neno lako. Kumbe unahitaji imani kidogo. Nisamehe e Bwana, nisamehe dhambi, nisamehe kutokuwa na imani kwangu, nisamehe kujidharau. Kwa jina la Yesu, futa jina langu kwa walioshindwa, andika jina langu kwa washindi katika kitabu cha uzima. Na tangu sasa ninaamini na nimeokoka na nimekuwa kiumbe kipya kwa jina la Yesu. Amen.
Basi kwa kusema sala hiyo, amini ya kwamba Mungu amekuokoa na wewe ni mshindi, na kuanzia leo songa mbele, usikate tamaa, usiogope mazingira yaliyopo. Sikiliza, mwenye haki anaanguka mara saba kisha akasimama tena. Sasa nataka niombe kwa wale ambao wameokoka na wale ambao wanahitaji kuanza na Mungu, na ili Mungu afungue imani zao ziwe thabiti, zianze kuleta matokeo. Usijali kwamba una imani ndogo, usijali kwamba watu wanakudharau kwamba dini yako sio. Sikiliza, mimi sihubiri habari ya dini, ninahubiri habari ya wale wanaoamini neno la Kristo ambalo ni roho na uhai kwa kila aaminie. Basi kama ni mgonjwa, shika mahali panapokusumbua. Kama ni masuala ya kazi na chochote, hebu mwambie Mungu, juu ya jambo hili nataka unyanyue imani ya kunitoa kwenye hii dhiki, na mimi nitaomba. Baba, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, unamuona mtu huyo. Mimi sijui Mungu wa majeshi ameumia kiasi gani, lakini ninajua yote yanawezekana kwake aaminie. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninaifumua hiyo hofu ndani yake, ninaondoa hayo mashaka ndani yake, ninaondoa huo wasiwasi na maneno mengi aliyoyasikia kutoka kwa watu waliosema juu ya kushindwa kwake. Leo ninayafuta kwa damu ya Yesu Kristo. Na mimi siku ya leo naachilia neema na upako maalum wa kukuza imani ndogo kuwa kubwa, ili iweze kuleta matunda katika jina la Yesu. Matunda ya kupokea uponyaji katika dhiki yako, matunda ya kupokea kufunga kwa kumwagika damu unakomwagika damu wewe mama, kufunga kwa mateso na dalili zote za kansa ulizoambiwa hospitali, kwa jina la Yesu yote yanawezekana kwake aaminie. Nami ninabariki kazi yako, ninabariki imani ambayo Bwana ameifungulia saa hii kwako, ili ianze kuleta matunda, ikalipe kila madeni yaliyokuwa maishani mwako katika jina la Yesu, na Mungu atakubariki. Amen. Basi washirikishe wengine habari ya kipindi hiki, kipindi cha Bado Kuna Ushindi. Kila asubuhi kitakujia pale ulipo kupitia simu yako ya mkononi, kwenye gari au jambo lolote au kitu chochote kinachokupa mawasiliano kwa njia ya mitandao. Na Mungu wa mbinguni atakubariki sana. Ni mimi mtumishi wako, rafiki yako na ndugu yako Daniel Anthony Kitua, mchungaji. Namba zetu ni zile zile. Unaanza na alama ya kujumlisha 255 629 920 640. Nitarudia tena. Unaanza na alama ya kujumlisha 255 629 920 640. Hiyo ni namba ya Halotel. Namba ya Tigo unaanza na alama ya kujumlisha 255, unaanza 718 600 557. Alama ya kujumlisha 255 718 600 557. Mungu akubariki sana mpaka wakati mwingine. Adios.